James Orengo, hii Kenya letu ukisikia fununu, fununu lolote ukisikia mahali kuna moshi kuna moto, hata kama ni ya sigara, hiyo ni moto. Mahali popote kuna moshi, jua ya kwamba kuna moto, kwa sababu hiyo moto inawakishwa, hata kama ni ya sigara, hiyo ni moto. Ukiona hii barua ambayo inakimbia kwa social media, kuna watu wanapanga Siaya, na hii nataka kuambia watu wa Siaya, mimi ni Mjaluo na mimi najivunia kukuwa Mjaluo, but hakuna siku Luo Nyanza itakuwa tajiri kama bado kuna cartels wa siasa. Nothing sell. James Orengo juzi alisema kwamba, akasema kwamba hakuna mahali Ruto anapeleka watu. Baada ya kutoka Ikulu, umewahi kuona sana James Orengo? Haipo. Deputy governor haonekani. Siaya inaraniwa na deputy, inaraniwa na speaker. My friend, sisi tunataka kuambia kwamba tunataka James Orengo. Na akikufa namna Ogolla alikufa kitaumana Kenya. We are ready for everything. Kwa sababu James Orengo amepigania Kenya kama chuo kikuu ya Nairobi University. Akaenda kule Tanzania Makerere University kumaliza masomo kwa sababu gani? Haki ya kupigania comrade mwenzake. Why Orengo haonekani? Sasa barua ni inafuatia leo ati Orengo ameresign. Hakuna mara ile Orengo ameresign. Kama unataka kumuua Orengo, muue tu, lakini mkuwe tayari kukula mwili yake. We cannot allow nonsense. Huko amekufa. Tom Mboya is gone. Msando is gone. Baby Pendo is gone. Ogolla imeenda. Haya. Oh, Ochuka tujui hata alizikwa wapi. My friend, wachana na Ong'ondo, huyu ni terrorist. Tunataka wale ambao wanapigania wa Kenya bwana. Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa nyonge. Siko kwa two term, niko kwa one term. Na sababu zangu mimi binafsi kama mpiga kura. Rafiki yangu engineer ametoka hapa amesema kwamba Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua ni mkabila. Nataka aende kwa Biblia niangalie kwamba wale walikuwa wanatembea na wa Yesu walikuwa kabila gani? Hiyo ni kitu ya kwanza. Akishakuja hapo aniambia walikuwa kabila la Yesu ama walikuwa ni kabila ambaye si wa Yesu. So kabila imenakiliwa katika kwenye Biblia. Hiyo ni kitu ya kwanza. Namba 2, ndugu yangu, ofisi ya Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto kutoka juu hadi chini Kalenjin. Mimi nakwambia wewe ndio uongo kwa sababu wewe unataka niimbe venye nataka. Kutoka juu hadi chini Kalenjin hadi PA mlinzi ambaye anatembea naye sako kwa bako Mkalenjin, my friend. Then unaniambia ati Geoffrey Gachagua ni mkabila. The reason why mimi kama Mjaluo mali iwezi kuwa kwetu Luo Nyanza kwa sababu baba yetu Raila Odinga anajifanya yeye ni mkarimu wakati sisi kama watoto wake tunakuwa maskini kule Luo Nyanza. Serikali ukiingia ndani, ingia na lengo moja ya kuempower jamii yako wakuwe tajiri. Nimeona Nyachae amefanya Kisii. Wa Kisii leo ni tajiri kwa Kenya hii. Kwa sababu mtu mmoja Nyachae. Hawa Kisii wamekuwa tajiri kwa sababu gani? Kenyatta, Kibaki, Uhuru. Kalenjin, mambo ya ukiingia wakati walikuwa Daniel Toroitich arap Moi, idara wa jeshi, idara ya posta ilikuwa ni kwa kabila gani? Kalenjin from Rift Valley. Huyo ni Moi. Sisi kama jamii tukiingia kwa tukipewa nafasi tunataka kugawa, hatunajifanya mkarimu. Hakuna siku, narudia, Mluhya na Mjaluo kama hajabadilika hawatakuwa tajiri Kenya, na hawatakuwa na control uchumi ya Kenya, na hawatakuwa na control kikura na kichochote. Enda Somalia, the late marehemu Nordin, nani, Yusuf Haji, baba ya Nordin, leo hii hayuko Kenya ama yuko ulimwengu, ako mbinguni, lakini jamii ya Somalia ndani ya serikali, Aden Duale, Nordin Haji, former governor wa Mandera, Ali Roba, hapa ni senator leo hii. Kwa sababu gani? Wanapanga jamii yao. Leo hii tulikuwa na member hapa ambaye ni jamii ya Somalia. Amesema nini? Kwa sababu akina Duale wamepigania wapate ID. Sisi Wajaluo na Waluhya, ni nani anatupigania tupate sisi mali zetu ambayo iko kule Luo Nyanza? Ndugu zangu, it is high time Mluhya simame. Mimi nasema kwamba tumebarikiwa na mali Mluhya na Mjaluo Kenya hii. Madini zipo Western, bahari zipo Western na Luo Nyanza. Madini ziko Luo Nyanza. Lakini ni nani amepewa waziri wa mining ambaye anazungumza?
Tupiganie kama Waluhya na Wajaluo. My friend, wake up young man. Tunachezewa. Toka hapa leo hii tarehe 4, enda ufanye tafiti yako kwako. Uangalie parastatal ya serikali ya William Samoei Ruto. Watu 66 Kalenjin tupu. Sio, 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 sio. Hakuna chairman. Sio. Jaluo na Muluya ndio chairman. My friend, hiyo ni ukabila, sio ukabila. Then unaambiwa hapa two term. Two term wakati William Ruto anainua jamu yake. Sisi tuko na kwa serikali tunapambaswa na kama wajinga hatufuate serikali. My friend, tutoke kwa usingizi. Mambo ya CHAN. Hiyo ni product ya Mheshimiwa Ababu Namwamba, mtoto ya Muluya kutoka Busia. Akina hakuna kitu Mvurya amefanya. Hakuna kitu Murkomen alifanya. Talanta Hela ililetwa na Mheshimiwa Ababu Namwamba, former MP wa Budalangi, former CS wa sport. Vijana ambao kuna akili, na kwa sababu kuna watu kwa serikali hii hawataki vijana kama kina Ababu Namwamba waonekane. Wakionekana kwa serikali wanaondolewa nje, wanaleta wazee wazidi kutuibia. It is high time Muluya fuata viongozi ambao anakusaidia. It is high time Muluya fuate kiongozi ambaye anamsaidia. Angalia PS Raymond Omollo, age of 40, mtu ana empower wa jamii wa Jaluo sasa hii. Tuko na watu kwa serikali ambao kuna jina. Jina ya mtu mmoja inaweza fanya Wajaluo kuwa tajiri, lakini hataki. Jina ya mtu mmoja tu. Akiingia kwa wazungu Wajaluo watakuwa tajiri, lakini hataki kwa sababu Jaluo ndio tools yake kutumika. Nataka kuambia PS Raymond Omollo, simama hapo, saidia Wajaluo wenzako, kwa sababu Wajaluo wamekuwa tools muda mrefu kwa siasa.
Yes.
Wakitumikia watu fulani watakuwa tajiri.
Kwanza nikujia hapa Jacaranda.
Mimi naambia PS Raymond Omollo daktari, sisi kama vijana from Luo Nyanza tutakufa nyuma yako.
Ndio.
Tumeteseka muda mrefu, kudanganywa, maandamano, sijui kufanyishwa nini, sijui mambo ya chama. Tuna recognize kijana mwenzetu Raymond Omollo kwa sababu ajenda yake ni kufanya Mjaluo atoke kwa maskini, sio kupeleka Mjaluo kwa maandamano, sio kudanganya Mjaluo na yeye atakuwa tajiri. Raymond Omollo sio nia yake kuua Jaluo ndiye akuwe kwa serikali. Nia ya Raymond Omollo ni kufanya Wajaluo kuwe tajiri.
Ndio.
Na tumeona kama anafanya maendeleo kwa mama vijana wa Luo Nyanza. Then mtu mmoja jina yake inaweza badilika Luo Nyanza, amekatalia jina lake. Yeye anakula tu jina lako, Jaluo unakuwa maskini. We cannot allow to happen again.
Yes.
Raphael Tuju yuko. Eliud Owalo yupo. Philip Okundi yupo.
Yes.
Sami Wakiaga wako. Evans Ojiambo Kidero wako.
Wako.
Lakini kwa sababu political goodwill ya cartel ya Luo Nyanza wanafanya Wajaluo kuwa maskini, wachache Sekofa na girlfriend na wanakwaya praise and worship wanakula, Wajaluo wanakuwa maskini. The only thing inaweza pata kwa Luo Nyanza, kampuni ambayo iko Luo Nyanza industry ni ya boda boda. Hiyo ndio industry ya Luo Nyanza. One industry, boda boda industry. Either when you graduate, boda boda industry ndio iko Luo Nyanza. Hakuna nothing sell. The only thing about utapata Luo Nyanza, boda boda industry ambayo ililetwa na marehemu Kibaki. Huyu Kibaki pia anasema hakusaidia. Na Kibaki wameletea kampuni kubwa. Anauliza kwani Kibaki alileni? Si Kibaki ameletea kampuni ya boda boda, hamuoni? Sio ndio kampuni iko Luo Nyanza? My friend, mimi kama mjukuu na recognize Saidi PS Raymond Omollo, Eliud Owalo, Sami Wakiaga, Evans Kidero na James Wakili ambaye amepigania watu Kenya, James Orengo. Hao wengine wote ni cartel, wanaangalia tumbo yao. Muluya, wakati imefika, tafuta Ababu Namwamba mali yako. Tafuta Dr. Boni Khalwale, watu ambao wanazungumza tatizo ya Muluya, si tatizo ya tumbo yao. Tafuta Mheshimiwa Edwin Sifuna, watu ambao wanaona mbele, si watu ambao wanaona mguu zao na meza ambayo ikijaa. Meza kama imeandaliwa, imeweka kila kitu. Ana oh, nini? Hadi unaona hadi mate inatiririka kwa sababu imeandaliwa meza na meza isiyo yake. Ukienda kwa mfalme usionyesha njaa namna Mudavadi na Wetangula wanaonyesha. Usionyeshe. It is high time Waluhya ufuate watu kama ambao wanapigania haki yao. Dr. Boni Khalwale, Mheshimiwa Ababu Namwamba, Edwin Sifuna, Mheshimiwa Gavana Tesia na Caleb Amisi wazungumuze kwa niaba ya Muluya. It is high time vijana wafuate viongozi ambao wanapigania haki yao. Wewe Mjaluo na Muluya unaambiwa ati Kenya ni yetu, tukaa pamoja. Kenya ni yenu na mali ya ulimwengu inang'ang'ania. Kama mali ya mbinguni kwa Mungu, Ambao watu ndio anang'ang'ania. Then unaambia hapa Kenya tugawane mali. It is high time wanatembea simame na Waluya Ababu Namwamba wanapigania watu wao. Wakati ni huu, kama sio sasa, ngoja maandamano Mjaluo.
Mjukuu,
Watatajirika ukuwe maskini. As kampuni ni moja Luo Nyanza, boda boda industry, nothing sell.
Mjukuu, tumeona barua fulani mtandao ikicirculate kwamba James Orengo ameresign kama governor na hajakuwa kwa media.